Ambapo siku ya leo unafanyika uchaguzi wa viongozi mbalimbali katika kanda hii ya Pwani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Viongozi ambao wanachaguliwa hapa ni katika nafasi za mabaraza, lakini pia katika nafasi ya chama. Katika nafasi ya mabaraza anachaguliwa mwenyekiti, mweka hazina na viongozi wengine. Lakini pia katika nafasi ya chama anachaguliwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na mweka hazina. Ni uchaguzi ambao una taswira ya tofauti sana kwa wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kabla sijafikia kwenye taswira hiyo, nataka nikuambie kwamba mabaraza yaliyopo ni baraza la vijana Chadema ambayo ni BAVICHA, baraza la wanawake Chadema ambayo ni BAWACHA, lakini pia baraza la wazee Chadema ambalo ni BAZECHA. Hizo nafasi za mabaraza tayari viongozi wameshachaguliwa, lakini katika nafasi hii ya juu ambayo ni ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mweka hazina, kanda hii ya Pwani bado hawajachaguliwa. Takriban kuanzia saa 5 asubuhi uchaguzi ulianza hapa na heka heka zilianza. Kinachofanyika ni kwamba wagombea wanajinadi mbele ya wajumbe. Kama tunavyofahamu, wajumbe jukumu lao ni aidha kukukata au kukuweka. Kwa hiyo tayari wameshajinadi katika nafasi hizo zingine za mabaraza na wameshachaguliwa. Sasa wajinadi katika nafasi hizi za uongozi wa chama katika kanda hii ya Pwani. Muda huu ninaripoti hapa ni takriban saa 2 ambapo ni usiku sasa, bado uchaguzi unaendelea ndani katika ukumbi ambao uko nyuma yangu. Wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefika hapa, wamefurika kweli kweli, wako waliotoka mikoani, wako waliotoka hapa Dar es Salaam pamoja na Pwani hii, wamekuja kwa ajili ya kuweza kutaka kujua nini ambacho kitatokea. Nilikwambia uchaguzi huu una taswira tofauti. Taswira yake ni kwa sababu moja tu, mgombea nafasi ya mwenyekiti katika kanda hii ya Pwani kuna wagombea wawili. Wa kwanza ni Gervas Lyenda ambaye alishakuwa afisa habari katika kanda hii ya Pwani. Wa pili ni Boniface Jacob maarufu kama Boniyai ambaye yeye alikuwa meya katika manispaa ya Ubungo na Kinondoni, lakini pia alishakuwa diwani na ameshakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Sasa Gervas Lyenda leo yuko hapa, lakini Boniface Jacob yeye hayupo. Muda huu ninapozungumza hapa, Boniface Jacob yupo gerezani akiwa anasubiri kesi yake ambayo ina mkabili, ambapo siku ya tarehe 7 ndipo inatarajiwa huenda itatoka hukumu ya dhamana, kama atapewa dhamana au la, ya kesi ambayo inamkabili ya makosa ya jinai, lakini pia ya kutoa taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii hasa mtandao wa X. Sasa jina la Boniface halikukatwa kwa sababu ipo gerezani, jina lake lipo na leo na yeye ni miongoni mwa wagombea. Tumeona jana ulitoka ujumbe wake ambao alitoka akiwa kule gerezani, lakini pia bado watu wameendelea kumsaidia kunadi sera. Lakini pia kwa upande wa pili wa Gervas Lyenda amenadi sera zake na leo yuko hapa na tajinadi mbele za wajumbe. Ni kipi hasa kitatokea? Jambo TV ina jukumu la kukupa taarifa za awali kabisa na kile ambacho itakuwa kimetokea hapa, na atakwambia ni nini hasa ambacho kimeweza kutokea na ni nani ambaye ameshinda uchaguzi huu katika nafasi mbalimbali ambazo zinagombaniwa hapa hapa mkoani Pwani. Usikose kufuatilia Jambo TV, lakini pia tufanye mahojiano na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kusikia ni nini hasa ambacho wanategemea na ni kiongozi wa aina gani wanamtegemea kutoka kanda hii ya Pwani. Twaha, leo tayari mmeshafanya uchaguzi kwenye kanda kadhaa ikiwemo kanda ya Nyasa, kanda ya Kusini, umeniambia pia upande wa Pemba tayari uchaguzi umeshafanyika, kanda ya Magharibi pia tayari. Sasa hivi ni zamu ya kanda ya Pwani ambapo uchaguzi wa mabaraza unafanyika. Pengine labda mnategemea kupata viongozi wa aina gani kwenye hizo nafasi muhimu sana kwenye chama chenu?
Okay, asante. Tayari tumeshafanya chaguzi kwenye kanda mbalimbali na leo tulikuwa tunafanya uchaguzi kwenye kanda ya Pwani. Utofauti wa kanda ya Pwani na kanda nyingine, kanda hii ya Pwani leo tunafanya uchaguzi muda huu, wapo ndani wameanza kufanya uchaguzi wa ngazi ya chama. Tayari tumeshamaliza ngazi ya mabaraza tangu tulianza tangu mchana. Tumeshafanya baraza la vijana, tumeshachagua baraza la wanawake, tumeshafanya baraza la wazee. Muda huu tupo kwenye ngazi ya chama ambayo tutachagua mweka hazina wa kanda ya Pwani, tutachagua makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani, vile vile tutachagua mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Utofauti wa uchaguzi wa kanda ya Pwani na kanda zingine, uchaguzi wa kanda ya Pwani una historia tofauti na kanda nyingine. Wakati tunazungumza, waliogombea nafasi ya uwenyekiti walikuwa wawili, alikuwepo yupo Gervas Lyenda, lakini pia alikuwepo Boniface Jacob Ambaye leo hii uchaguzi usiku huu unafanyika hapa jimbo la Kibamba, kanda hii ya Pwani. Boniface Jacob amelala gerezani, lakini jina lake lipo ndani ya ukumbi na ataombewa kura. Uchaguzi huu kila mtu aliyo ndani ya ukumbi kwa muda huu atapata fursa yeye mwenyewe kuomba kura, lakini Boniface Jacob hawezi kupata hiyo bahati ya kuomba kura mwenyewe, bali ataombewa kura. Na kama ambavyo mnajua, makosa ya Boniface Jacob yaliyompeleka magereza inasemekana ni kesi za uchochezi baada ya kuibua majina mbalimbali ya watu ambao wametekwa na kuibua watu ambao wanawatafuta ndugu zao ambao wametekwa, basi akapewa hiyo kesi. Boni alikuwa ni faraja ya watu wengi sana ambao ndugu yao wametekwa, lakini leo watu hawa pia nadhani watakuwa na shauku kusikiliza matokeo ya kanda hii ya Pwani, na mimi pia nina shauku kwa sababu wagombea kila ngazi wako wagombea wawili, hakuna nafasi yenye gombea mmoja. Kwa hiyo wote wataomba kura na wanachama watachagua yule kiongozi ambao wanahisi kabisa anafaa kuiongoza kanda ya Pwani. Kwa hiyo tunayo faraja, tunayo matumaini ya kutuma ujumbe kwa serikali. Sio lazima watu wawepo uraiani ndio shughuli za kisiasa ziendelee. Boniface Jacob yupo gerezani, lakini muda huu tuko hapa tunafanya uchaguzi kwa kisongesha chama chetu mbele, na nina imani matokeo ya leo au salamu za leo itakuwa ni fundisho kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Pengine mnategemea kupata viongozi wa aina gani kutoka katika nafasi tofauti tofauti ambazo zipo hapo, na ukizingatia kwamba mnaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, mapema mwezi unaofuata hapo, lakini pia mwakani ni uchaguzi mkuu. Mnategemea kupata viongozi wa aina gani kutoka kanda hii, kwa sababu nao pia ni chanzo kikubwa cha kuweza kuwasaidia kushinda katika chaguzi zinazofuata?
Asante. Chadema ni chama kikubwa sana. Chadema ni chama kikubwa na Chadema chama ambacho kimekuwa sana. Tunategemea sasa mgombea yeyote atakayeshinda leo atakuwa ni chuma kweli kweli, na tuna imani wagombea hawa watakwenda kusimama mstari wa mbele, kwa sababu tunasema kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa wa sasa, watake wasitake, iwe jua iwe mvua, lazima tuhakikishe tunashinda mitaa yote ya kanda hii ya Pwani bila kuwabakizia mtaa hata mmoja kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaamini mgombea yoyote ambaye atapatikana leo, mshindi yoyote wa leo, yoyote atakayeshinda leo, tulivyowapima uzoefu wao, nguvu yao, yoyote atakayepatikana atakuwa ni chuma. Yaani hakuna mgombea mwenye uafadhali, wote ni wagombea wenye nguvu inayofanana, uwajibikaji unaofanana na uchapakazi unaofanana. Kwa hiyo mgombea yeyote mkisikia ameshinda leo, jua chama kimeshinda na mtu makini ameshinda ndani ya kanda hii ya Pwani.
Asante sana. Majina yangu ninaitwa Moza Ali, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Kiukweli tuna imani wajumbe ambao wapo sasa hivi ndani, kwa sababu mabaraza tumeshamaliza, baraza la vijana, baraza la kina mama na baraza la wazee. Sasa waliopo ndani ni wajumbe wa kupigia ngazi ya chama ambao tuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mweka hazina. Tunaamini wajumbe wanatambua uhitaji unaohitajika katika kanda ya Pwani, na matarajio yetu makubwa ni kupata kiongozi ambaye ataunganisha viongozi, ataunganisha viongozi na wanachama, atakayeunganisha viongozi wanachama na watu wanaotuzunguka ambao sio wanachadema. Kwa maana tunakwenda kwenye serikali za mitaa, tunahitaji kila mmoja ili chama kikashinde na watu ambao wanakwenda na mrengo wa demokrasia waweze wakapata matokeo sahihi, ili yale matatizo yao ya kwenye kata zao, kwenye mitaa yao yakashughulikiwe moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini viongozi ambao wako ndani leo ambao ni wajumbe wa kuchagua viongozi wa chama kanda ya Pwani ni viongozi ambao watatuletea viongozi wenye maono sawa sawa na chama kinavyokihitaji.
Asante sana ndugu mwandishi. Naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Nipo Dar es Salaam pia na imenikuta zoezi hili au shughuli hii ya chama, niko eneo la Dar es Salaam, so nimekuja kushiriki na kuona chama kilivyo. Sasa tuende kwenye swali ambalo ni zuri. Sasa hivi uchaguzi unaendelea muda huu, siku huu. Tunahitaji chama kipate mtu wa aina gani? Nadhani ilikuwa hivyo ili tuweze kushinda. Nadhani kwa mtazamo wangu, kwanza wagombea wote wazuri, wote wanaogombea kwa nafasi zao zote ni wazuri.
Nadhani mnajua Chadema hatuna watu hawako vibaya. Kwa hiyo wote wagombea ni wazuri, ukilinganisha kwenye baraza la wanawake ambao BAWACHA, ukaja BAVICHA, baraza la vijana, afu ukaja baraza la wazee, wote wagombea wetu ni wazuri. Sasa tuje kwenye swali ni yupi anahitajika. Nadhani wajumbe waliomo ukumbini wanajua zaidi na nategemea watatuletea mtu mzuri mwenye uthubutu wa kufanya maamuzi, mwenye kuweza kukimuvu chama, asiye na uoga, kwa sababu tumetishiwa. Na kama mnaweza mkaangalia kwenye chama chetu tunakuja na slogan kama umeiona, watake wasitake. Watake wasitake, lazima kuwaondoa sisi madarakani, uchaguzi wa serikali za mitaa. Watake wasitake kwenye mitaa tutaondoa, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa. Sasa tunahitaji mtu gani mwenye kariba anaenda na falsafa hiyo? Tusiwe watu wa kupigwa kushoto, tunageuza na kulia kunapigwa. Kwa hiyo mtu atakayesukuma. Sasa kanda ya Pwani kanda tofauti na kanda zingine zote kama ulivyoongea, ni ukweli kabisa, kwa sababu ni kitovu cha uchumi wa nchi yetu, ni kitovu cha jamii kubwa iko hapa, wasomi wako hapa. Kwa hiyo nataka mtu mwenye kariba ya kukata cross ya wasomi, anakata cross vijana, kina mama, anaweza kuongea. Kwa hiyo tunahitaji mtu kama hivyo, na imani wajumbe humu ndani watatuletea mtu wa namna hiyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.